Bwana Yesu asifiwe. Ni imani yangu ya kwamba kila mmoja ameanza kuona kundi lake. Hebu muangalie jirani yako, mwambie kundi lako ni kundi gani? Hakuna mtu ambaye ana kundi fulani kwa 100%. Kila mmoja anachanganya. Na tunavyoendelea tutaangalia jinsi ambavyo kuna tabia ambayo ndio inayotawala na tabia ambayo inafuata. Tuangalie mtu ambaye anaitwa melancholy halisi. Watu wa kundi hili hupenda vitu vilivyozoeleka kwao na jamii yao. Wana msimamo ya asili, hawapendelei mabadiliko. Jana nikatoa mfano ambao tayari ndugu zangu wamesema hapa ya kwamba anafurahia, yani ile simu ya awali ambayo aliridhika kwamba ni ngumu, humbandui. Yani mwambie kuna toleo likasema hakuna, ile Nokia ya blue. Sijui kama mnaikumbuka. Hiyo ndiyo yenyewe kabisa. Yaani huwezi kumtoa hapo. Wao ndivyo walivyo, hawapendelei mabadiliko. Kama ni mwanamke wa Kiafrika, hata kama aende Ulaya, bado atafanya kazi zile za Kiafrika. Utamkuta yuko busy kumpikia mume wake, na kama ni mtu wa Ulaya, hata kama yuko Afrika, yeye ni mwanamume, atafanya kazi ya kumfungulia mlango mkewe kwenye gari, kwa sababu ni tamaduni yake, habadiliki kulingana na mazingira. Siku moja nilifanya kosa ambalo usije ukanihukumu we mwenyewe kwamba ni dhambi au sio dhambi, Mungu ndiye anayejua. Nilikuwa namkalimania mchungaji mmoja wa kizungu, na katika stori yake wakati anahubiri akachomekea stori jinsi ambavyo anamfulia mkewe, na akisikia mke wake anakuja inabidi kama kuna nguo hajaweka sawa sawa afanye haraka kuzifua ili mke asije akasirika. Ikabidi katika kutafsiri nirekebishe tafsiri, ila wanaojua Kiingereza walijua tu hapa mchungaji ametuchomekea. Lakini lengo langu kubwa ilikuwa ni nini? Mwafrika akisikia kwamba wewe unatawaliwa na mkeo, hata uhubiri kiasi gani, hata kuelewa. Hiyo ndio tamaa. Yaani hata kama fanyaje anakutazama sema bure kabisa huyu. Hamna kitu hapo. Watu wa kundi hili hawapendi mabadiliko ya haraka. Sikiliza. Uzuri wao ni huu, wanazipenda familia na marafiki zao. Na tofauti na watu wa sanguini, hawatafuti mambo mapya na ya kusisimua. Wanayaepuka kadri iwezekanavyo. Au ndivyo walivyo. Kwenye ibada wachungaji wataelewa zaidi na wazee wa kanisa, unakuta kwamba wakati ibada inaendeshwa wanakariri mfumo wa ibada. Anajua anaanza nani, anamaliza nani. Ikatokea sadaka ikaanza mapema, umewavuruga kwenye ibada. Anakuambia ibada ya leo haijaenda sawa sawa. Haiwezekani fungu kuu likasomwa yale masaa. Ni kazi kabisa. Ndivyo walivyo. Wana uzuri wao. Kumbuka nimewaambieni hakuna kundi ambalo ni bora kuliko lingine. Sije ukakosea hapa. Kila kundi ni zuri. Wasingelikuwepo hawa wangekuwa maliberali tu, wale watu ambao wanasema kila kitu kiende, vitu vingeharibika. Kwa hiyo nao wanatakiwa hawa. Wanazipenda familia zao. Ni mara chache kuoa au kuolewa na mgeni, yaani asiye wa kwao kikabila au kitaifa. Utawasikia kwenye kauli zao, kama ni baba anamuita mtoto wake wa kiume, anamwambia hakikisha unaoa Msukuma. Nenda uende huko lakini hakikisha. Sasa nimesema wewe lazima uoe Mkuria. Hiyo ndio taratibu. Wewe lazima uoe Mjita. Hao ndivyo walivyo. Hawataki, anaogopa kabila lingine litamharibia mtoto wake. Si rahisi kwake kuhamia nchi nyingine. Ukimwambia tukaishi nchi nyingine, akamwambia hapana, mimi ni wa hapa hapa. Yaani hawezi kuhama kienyeji. Wanapenda vitu vikamilifu. Hii huwafanya kuwa wasimamizi wazuri. Wanapenda vitu vilivyokamilika, lakini wanafikiri kwa kina. Nawapendea hapa, wanafikiri kwa kina. Wanapenda utaratibu na mpangilio. Mnakumbuka nimwambia habari ya ibada eh? Wanapenda utaratibu na mpangilio, wanapenda ukamilifu, wanataka viwango vya juu, wanasimamia hapo. Ukiwatazama utakuta kama kuna vitu vinafanana fanana kidogo na choleric, lakini ni tofauti kabisa. Sikiliza. Kwa kuwa ni watu ambao wana fikra za kina, wanakatishwa tamaa kwa urahisi kwa sababu ya mambo kuto kukamilika kwa ukamilifu. Mtawagundua mkiwa kwenye grupu la pamoja, mmepanga vitu, mmepangilia vizuri. Natoa tu mfano jamani, natoa mfano, narudia, natoa mfano.
Mmepanga vitu kwenye mkutano, hiki kitaenda hivi na hivi, na ana moto kweli kiende vile vile. Yupo kwenye kamati ya mimbari, akagundua imeenda tofauti na alivyokusudia, anazira na kamati. Mtambembeleza, anakwambia sitaki. Bwana vipi? Sema watu hawaeleweki. Sasa usije ukakasirika na usije ukachanganya mafaili ukafikiri haendi mbinguni. Mbinguni anaenda. Maana kuna wengine sema basi huyu haendi mbinguni. Anaenda. Yakobo na huyu naye anaenda. Wanapenda vitu vikamilifu kwa sababu wanapenda viwango vya juu sana. Hawawezi kubadilika kwa haraka. Kwa hiyo akisema iliende hivi si rahisi mpaka umshawishi kweli kweli. Si wepesi kuanzisha jambo jipya, na wanapendelea kuchanganua mambo kabla ya kufanyia kazi. Hawa tunawaita ni wataalamu wa upembuzi yakinifu. Kama ni mkeo au ni mumeo, kabla hamjafanya anakuambia tufanye utafiti wa kina, ndipo tusonge mbele. Wako hivyo, wana uzuri wao nimesema, kwa sababu wanasaidia kuepuka makosa. Wana mpangilio mzuri wa chumba, hao ndivyo walivyo. Anajua viatu vinakaa wapi, anaelewa kabisa. Na akiamka usiku, akifika pale, hata kama taa imezima, anajua kiberiti kiko wapi. Sasa changanya mafaili uhamishe kiberiti cha watu, hiyo habari yake ni ndefu. Wao jinsi walivyo, wanajua mipaka yao ya kiutendaji, ndio uzuri wao. Kwa hiyo nimesema ni wasimamizi, wanapenda kugawanya madaraka, hivyo hawachukui majukumu zaidi ya vile wanavyoweza kubeba. Ukimwongezea jukumu anakuambia hapana, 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 mimi nitafanya ABCD. Hao ndivyo walivyo. Wanajitahidi sana kuficha hisia zao na kuwa watulivu. Moja ya tabia yao ni kwamba ni watulivu, alafu hapendi kuonyesha hisia zake. Akiwa amekasirika, anataka afiche hasira yake. Au ndivyo walivyo. Lakini ukimsukuma sana, ukaendelea kumuudhi sana, akikasirika huwezi kumzuia. Hamjawahi kuona watu wanakuambia bwana fulani ni mpole, lakini akifika nje ya mpaka wake utaona. Wanaweza sana kujizuia, lakini ukimchokoza ni zaidi ya hapo. Sikiliza, kwenye mapenzi au mahusiano si wepesi kuonesha hisia zao kwa kuongea. Kwa kama unaye ni mmeo, usije ukamwambia kwa mara ya mwisho aliniambia kwamba ananipenda akinichumbia. Huwa hawasemagi baada ya hapo, ila ni wazuri kwa kuonyesha upendo wao kwa vitendo. Utakuta anakuletea vizawadi, unakuta anafanya hivi, lakini kutamka mdomoni hawatamki. Wao ni vitendo zaidi. Na shida yao nyingine kubwa, akikukosea ni wagumu kusema samahani. Aseme samahani ni ngumu. Alafu kaambia mbona mke wako analalamika kwamba huombi samahani? Asema lini? Sasa unaelezea, mama anasimulia, naongea kama kansela sasa. Mama anasimulia, anasema kuna siku fulani alifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Jamaa anasema ah, siku hiyo tulivyotibuana ni kweli tulikosana, basi nikamwambia yaishe. Ni wazuri kuangalia mambo kwa kina. Wana kumbukumbu ya majina, wazuri katika majina na tarehe za kuzaliwa marafiki na jamaa zao. Sanguine hata tarehe yake ya kuzaliwa huwa anasahau, anaona surprise kwenye mitandao anashtuka, hivi ndio nimezaliwa tarehe hii. Lakini hawa wanakumbuka vizuri kabisa. Hawapendi mambo ya kushtukizwa. Na wapa tahadhari kabisa. Sio wale ambao unahubiri hapa mbele unasema fulani njoo utufanyie utuletee ombi, au kumwandaa. Hataki. Anataka umwambie mapema, anataka taarifa. Wanaweza kufanya kazi vizuri katika nyanja za usimamizi, uhasibu, kazi za jamii, usanifu wa vitu au utawala. Ukimpa kusanifu hata kama ni kibweta kama hiki, anaweza. Mpe upambaji, anapamba vizuri kabisa. Anapenda. Ni watu ambao wanajua sana masuala ya usanifu. Katika ndoa wanapelekana na mtu ambaye kundi la juu ni melancholy na kundi la chini ni choleric. Hawa wanapelekana. Anapelekana pia na mtu ambaye Kundi la juu ni sanguine na kundi la chini ni choleric. Anapelekana mtu ambaye pia ni choleric lakini phlegmatic. Ukiwaunganisha pamoja ndoa yao inakwenda vizuri kabisa. Sasa kuna mtu mmoja ameniuliza wakati naendelea na vipindi hivi akasema, mbona watu wa zamani walikuwa hawajui vitu na ndoa zilikuwa zinadumu? Na mimi sikiliza nikupe majibu haya. Kwanza utafiti ambao nimekuambia hapo ni wa miaka ya BC, Yesu hajazaliwa. Watu wanajua hii habari. Lakini namba mbili, njoo Afrika ya kwetu hapa. Afrika kwa nini ndoa zilikuwa zinadumu? Ni kwa sababu kwa mila za Kiafrika mwanamke hana uchaguzi. Yaani wazee tu wanakaa wanasema kwenye nyumba ya fulani kuna binti yuko pale. Wazee wanaongea wawili kwa wawili, wakishamaliza binti anapewa taarifa, utaolewa mji fulani, mwisho wa kunukuu. Sasa ukiwa kule ulete mgogoro kusema narudi nyumbani. Kurudi nyumbani kwako ni kumdhalilisha baba yako. Kwa hiyo mzee akisikia hiyo habari haitakiwi. Na malezi na ndoa za miaka hii ni tofauti na miaka hiyo. Tuna kizazi tofauti, tuna watoto tofauti kabisa. Kwa hiyo usije ukasema mbona zamani ilikuwa hivi. Lakini la mwisho kabisa, ngojeni niwaambie, zamani hizo ambao ndio sasa zamani hizo mama zetu au bibi zetu walikuwa wanatoka nyumbani kwao kimoja. Yaani ameshaondoka, habari imefanya nini? Wa leo unanipiga kwani mimi sina kwetu? Ha? Wakati Biblia inasema ataambatana na. Kwa hiki ni kizazi kingine kabisa. Sikia. Kila kundi linazaa makundi madogo madogo. Ndio sababu wakati nafundisha unaweza ukashangaa kuna kitu kiko hapa, kuna kingine kiko upande huu. Kuna unashangaa mbona na kama nachanganyikiwa nakuta vitu vyangu viko upande huu na upande huu. Ni kwa sababu hakuna mtu ambaye ni kundi fulani kwa 100%. Na huo mchanganyo ni mzuri kabisa. Ni sawa na mtu akupe juisi ina parachichi, ina passion, alafu ina embe. Ina ladha yake. Ukija ya embe tu ina ladha yake. Na katika tabia hizi Mungu ametuumba zikiwa zimechangamana zote kwa pamoja. Hata mimi nayeongea na wewe hapa na tabia ya kwanza na na tabia ya pili. Na hii ya pili ndio inanifanya niwe hivi nilivyo, na ya kwanza ndio inayofanya ufurahie kunisikiliza. Lakini ingekuwa ni hiyo peke yake isingelifaa. Kwa hiyo unapewa ya kwanza, unapewa ya pili ya utafiti, ili Mungu aweze kuvibalansisha vyote. Narudia tena, hakuna tabia bora kuliko nyingine. Ninapoongelea tabia, kwa wale ambao mnajua lugha ya mkoloni, kuna tofauti ya vitu viwili katika lugha ya Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni neno moja, ni tabia. Kuna tofauti ya behavior na character, ni vitu vili tofauti. Kuna kitu kinaitwa habit, ni tofauti kabisa, ijapokuwa katika Kiswahili vyote tunaviita tabia. Character ni maumbile. Behavior ni jinsi unavyokuwa na tabia kulingana na mazingira. Habit ni tabia inayozalishwa na kurudia rudia vitu. Kwa viko tofauti, ila ile ya kimaumbile iliyoko ndani, hiyo umeumbwa nayo kwa ajili ya faida. Kuanzia kesho tunaanza kuchambua sanguini na makundi yake madogo madogo, jinsi yanavyobalansishwa. Kama ni juice, kesho tutakuwa na juisi ya embe, changanya na passion, weka na ndizi nusu, alafu ongeze kidogo na unavyofahamu mwenyewe. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya kipindi hiki. Kipindi kinachofuata ukakishikilie tena kwa utukufu wako. Asante maana utatenda hivi na kuzidi, kwa jina la Yesu, amen.